Ugenya.
Baada ya miaka 2
Bang' higni 2,
baba alipata kazi hapa Katwekera.
wuon gi noyudo tich Katwekera ka.
Alikuwa catechist, mwanafunzi mfunzi wa dini hapa St. Michael's or St. Michael's Otiende.
Nopuonjo kacha St. Michael Otiende.
Sasa it was a must, we had to move from Ugenya to come live in Kibra.
Nochuno ni nyaka giwuog Ugenya mondo obi Kibra.
So I grew up in Kibra.
Sasa odongo Kibra.
I know the struggles in Kibra.
Ong'eyo shida ma ji kale Kibra.
And in fact,
Na kuom adiera,
I know what it means
ong'eyo gima ji kale
to go to bed without food on your stomach.
mondo inind gi kech mokichiemo.
My father, as a catechist, was earning 1,500 per month.
Wuon gi ne chulo mshahara mar siling 1,000 e dwe.
1,500.
1,500 e dwe.
But we were 11 children.
Na nigi nyithindo 11.
Siku hizi ukisikia Kibra,
Ndalogi kiwinjo nying Kibra,
you can hear that someone says they have a one-bedroom house.
ng'ato nyalo wacho ni en gi ot manigi bedroom.
In those days, there was nothing like one-bedroom house.
Ndalogo ne onge bedroom, one bedroom.
That time there was just one-roomed house. No, there's a difference between one-bedroom house and one-roomed house.
Nitie pogruok mar one bedroom gi ot ma en achiel kama.
You hear that clearly?
Unasikia hapo?
Yes. Sasa mimi, I know what it means to miss school because you have no uniform.
Anajua ile kitu inaweza fanya usiende shule juu ya sare ya shule.
And I know what it means not able to learn because you are too hungry to learn.
Na anajua kitu inamaanisha huwezi kusoma kwa sababu uko na njaa.
And I also know
Na
what it means to be sick and you have no medicine and you can only pray about it.
anajua unaweza kuwa mgonjwa na kuna dawa, unaweza tu kuomba.
I also know what it means to try to be in school and there is no school fees.
Anajua unaweza penda kuwa shule lakini hakuna karo.
To confirm that,
Ili ku confirm.
Fred Abayo, you Fred Abayo, you are in Nairobi at the airport. You see that my brother whom I call Philip. That my brother, I'm the one who is following him. And that my brother whom I'm following, when he finished class 8, he told my father that he will never ever proceed to secondary because he's tired of being chased for school fees. So he didn't go to Form 1. But I believe that I'll be a professor. My father told me I'll be a professor. Now I'm standing here with you. The issue of being professor is already done. So I can say, it's good to brag when you're at home. Okan professor, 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 there's a professor, professor, Professor Kaloka, isn't it?
Yes, si profesa tu ya kawaida.
Yes. I want to connect this to why I went to the US.
Nataka kuunganisha kwa nini alienda United States.
To get a professor with 5 degrees,
Kuwa profesa na 5 degrees,
2 master degrees,
2 masters degrees, PhD,
PhD, 16 World Bank certificates.
16 cheti 16 kutoka World Bank for economic.
Hizo ni za economics. Tell me anybody in Kenya that you know has 16 certificates in economics.
Hebu ng'isa profesa manigi 16 certificate economic.
That is why when you see me on TV,
Emomiyo kanene e TV,
when those people come, those people from Kenya Kwanza to argue with me, they cannot manage.
wale wakikuja kung'ang'ana na yeye hawezi kumweza.
I'm not an economist who has just read a book.
En ok en economist mosomo asoma e kitabu.
I'm an economist must advise has advised countries that are dying economically.
Yeye amekuwa akiadvise zile county yenye walikuwa wanadidimia kwa kiuchumi.
When I was doing my PhD in Europe,
Wakati alikuwa anafanya PhD yake kule Europe,
Apostle can remember the global financial crisis.
Apostle naweza kumbuka
The year 2008, 2007, when Obama was elected president.
2007 2008, wakati Obama alichaguliwa president,
I went and told the Europeans
Alienda akaambia wazungu kuwa shida zao
that their problems can be solved by an African,
inaweza suluhishwa na Mwafrika na mwenye ni Mkenya
na Mkenya, and from Kibra.
na kutoka Kibra,
And I demonstrated that.
na akaonyesha hiyo
You know, there is, for those who know economics,
kwa wale wenye wanajua economic,
there's a lot of what you call acronym. Kupeana vitu jina, tuseme, the four countries that were suffering in Europe,
kwa yale nchi nne yenye walikuwa wanateseka kule Europe,
there were only four countries.
zilikuwa tu nne,
And I gave them a name.
na wakawapatia jina ama acronym.
You had Wazungu, Europeans came to Africa and they said they named our country.
European pia walikuja hapa wakatupatia jina za nchi zetu.
So I also told them it is time I also name your country.
Akamwambia sasa ni wakati mimi pia lazima niwapatie jina kwa nchi zenu.
The countries that were suffering are the following:
Hawa nchi walikuwa wanateseka ni haya:
Portugal, Italy, Greece, and Spain.
Portugal, Italian, Greece na hiyo Spain.
I nicknamed them pigs.
Na akawapatia jina ingine inaitwa pig ama nguruwe.
Niliwaita nguruwe. Walikuwa, those countries were dying, so I called them pigs.
Walikuwa wanadidimia akawaita nguruwe.
So an African has nicknamed a European country.
Na Mwafrika akapatia European country jina,
That is why I got 4 certificates.
ndiposa akapata cheti nne,
Because I came with an acronym in economics called pigs.
kwa sababu alikuja na hiyo acronym kwa economic inaitwa nguruwe.
So you know in the Bible what a pig is.
Kwa agano mnajua nguruwe nini?
Sasa sitasema mingi kwa sababu hiyo apostle ashawaelezea, hata najua, mnajua.
Ok obi wacho mang'eny, apostle oselero kanyo.
Sasa nikishamaliza hiyo story yangu ya introduction ya Kibra,
Akimaliza hiyo ya Kibra,
let me now tell you that what is connecting me with Apostle Francis Orwa and this watu wa Mungu naona hapa.
kitu inamuunganisha na Apostle Francis Orwa na wajakazi wa Mungu hapa,
Former Attorney General Justin Muturi
former Attorney General yule mwenye alienda Justin Muturi,
told me that he wanted me to look for a very prominent bishop to pray for Kalonzo Musyoka, those opposition leaders, when I was being put as a commissioner.
alimwambia tafute yule mwenye ataombea viongozi wa United Opposition.
And I said that, well, I was being appointed as People's Commissioner.
Alichaguliwa kama People's Commissioner,
Kumaanisha there is not appointment from Ruto, People's Commissioner.
si kuchaguliwa kutoka kwa Ruto but kutoka kwa wananchi.
Baba aliitwa People's President.
Baba noluong ni president mar ji.
So me, I was People's Commissioner.
Sasa yeye akaitwa People's Commissioner,
And I'm now People's Commissioner.
na sasa yeye ni People's Commissioner.
So when I was asked to look for a prominent bishop,
Mano ng'ise ni mondo manye jalcha malong'o manyalo lemo.
they even mentioned Pastor Ng'ang'a.
Ne giluongo kata Pastor Ng'ang'a,
But for me, I told them that the bishop to pray for me must come from Kibra.
akawambia bishop manyaka lemnwa nyaka wuog mana Kibera.
And I told Pastor Fred Abayo that you must get me a bishop from Kibra.
Akamwambia Pastor Abayo lazima utafute askofu kutoka Kibra.
Because that Pastor Ng'ang'a does not know me.
Nikech Pastor Ng'ang'a kiaye
I does not know my history.
na jui historia yake.
So we called Pastor Francis Orwa. He came with another bishop. They came and prayed over all those people in one of the most respected ceremony in Ufungamano Hall in town.
Sasa Pastor Francis Orwa na wengine wakakuja wakaombea wale viongozi pale Mfangano Hall, Mfangano.
When I was coming from the US,
Wakati alikuwa anatoka United States,
I told Fred Abayo,
akamwambia mjakazi wa Mungu Fred Abayo,
Apostle must be at the airport.
Apostle lazima kuwe pale kwa airport, na alikuwepo.
And he was there. I came from the US on Friday.
Alitoka United on Friday, United States.
Even the sleep is not yet over.
Hata nindo pod thage.
From the US to here,
Kutoka United States mpaka hapa.
you leave on Wednesday and you arrive on Friday.
Ukitoka Wednesday unafika Friday.
So the sleep is not yet over.
So pod nindo nie wang'e.
Today I said that my thanksgiving for coming from the US must take place in Kibra.
Leo amesema Thanksgiving yake lazima ifanyike Kibra.
Sasa nikiwa president, unajua Thanksgiving itafanyika wapi?
Sasa Ken President, Thanksgiving itakuwa wapi?
Apostle, God will hear our prayer, and after hearing our prayer, you like it or not, Thanksgiving will take place here.
Mungu atasikia maombi yetu na upende usipende, Thanksgiving itakuwa hapa.
That is why those who are supposed to donate cement, you better donate that cement very fast.
Wale wenye wanafaa watoe cement mfanye haraka.
I will also donate mine, I'll tell you at the end.
Ye pia atatoa yake, atamwambia mwisho hapo.
So that's why, and the blessing was there. Bishop, Apostle had me saying, I was in New York.
Apostle akasikia akisema alikuwa kule New York.
New York is the headquarters for the UN.
New York ndiyo nchi kuu ya UN.
And I heard Bob Njagi and Nicholas Oyoo was abducted.
Akasikia Bob Njagi na Nicholas Oyoo walishikwa kule Uganda.
And I went to the UN headquarters in New York.
Akadhi UN headquarter kule New York.
And I told the Secretary General that if you don't know how to know where Bob Njagi and Nicholas Oyoo is, then you are not the UN.
Kikia ng'eyo kuma Bob Oyoo gi Njagi nitie to kar ok in.
And I was told they were still alive. I said it at the airport.
Akawambia bado wako uzima.
And they were being held in Kololo in Kampala.
Walikuwa wamewekwa pale Kololo, Kampala, Uganda.
So after landing, I didn't go home.
Wakati aliingia hakuenda nyumbani.
I took a car in the vehicle and I went to Mlolongo up to Kitengela telling people that Nicholas Oyoo and Bob Njagi are still alive and are in Uganda.
Akaenda mpaka kule Kitengela kuambia wale wakina Bob Oyoo bado wajakufa na wako huko Kampala.
And I told them that Ruto just needs to call Museveni and airtime is 8 shillings.
Na akaambia Ruto lazima ipigie Museveni simu na airtime ni shilingi 8 pekee.
And they will come.
Na gibo kelgi.
After that morning, next day in the morning, I heard that they had been released at night.
Bang' mano kinyne gokinyi to winjo ni osekelgi.
But you can hear many people saying, oh, it is Uhuru who helped. Oh, it is Mudavadi. How could they not do it before I came back?
Ang'o miyo ji wacho ni Uhuru Mudavadi? Ang'o miyo ne ok gitimo kapok oduogo?
So there are so many lies that are in this country.
Nitie miriambo mang'eny manie e pinywa ka.
So I will end there by saying that this trip in the US was very helpful.
Atafikia hapo akisema hii safari yake ya US ilikuwa yenye matunda.
After visiting the US,
Baada ya kuenda pale US, akaenda New York.
I was in New York. Apostle, all the problems we had to become president were solved there.
Shida zote yenye walikuwa nayo kutokuwa president ilitatuliwa pale.
And I'm not joking.
Na chezi,
If there's anybody doubting it,
kama kuna mtu ako na tashwishi
you will cry in tears when we are here.
utalia tukiwa hapa.
Already we have the red carpet.
Bado tumeshakuwa na red carpet hapa.
What are we waiting for?
Sasa tunangoja nini?
Am I not standing on red carpet?
Si anasimama kwa red carpet.
Or you cannot see this is red carpet.
Ama muone.
Did I order this red carpet?
En manong'iewo.
This is God who has brought.
Mungu ndiye ameshaleta.
So let me tell you, I'm not in this race
Ako kwa hii kinyanga,
because it is easy. I am not in this race because it is easy.
hayuko kwa hii kinyang'anyiro kwa sababu ni rahisi.
It is very dangerous race.
Ni ile mbio ama yenye iko na shida mingi.
So it needs a lot of sacrifices.
Sasa inataka mtu ajitolee.
Secondly, I am not in this race because there's a vacancy.
Hayuko hapa kwa sababu kuna nafasi ama pengo.
We were looking for a job. Apostle was praying for you.
Ulikuwa tunatafuta kazi, apostle akituombea.
Apostle did not pray for you that somebody should lose a job, then you get a job.
Hakuomba mtu atapata na we upate.
Apostle was praying that God needs to give you a job, you.
Alikuwa naomba Mungu anafaa kupatie kazi wewe.
In fact, the vacancy will only come in 2032 probably because there are people talking about two terms.
Vacancy ama pengo itakuwa 2032 kwa sababu kuna wenye wanaongea juu ya two term.
There is something Apostle said until I went to my phone and did mathematics.
Kuna kitu apostle alisema ikamlazimisha aende afanye hesabu kwa simu lake.
John 5 verse 1.
Yohana 5 mwanzo.
Alisema this person waited for 38 years
Yule jamaa akangoja kwa miaka 38 ili aokombolewe.
so that he can be liberated. Kenya has waited for 62 years
Kenya naye amengoja kwa miaka 62 ili wapate president mwaminifu ama mzuri.
to get a good president. So I am not waiting for vacancy. We want to take over Kenya now and transform it.
Hata wangoji nafasi, wanataka kuchukua Kenya saa hii na ili wabadilishe.
And Jesus has come and pronounced this.
Na Yesu ameshakuja na kashasema
My trip in New York, it was planned by God.
yote kule New York ilikuwa mpangilio wa Mungu.
I saw things I could not believe I could see.
Aliona vitu yenye hakuamini anaweza ona.
I left Kenya without appointment to go to Trump Towers.
Alitoka Kenya bila appointment kuenda kwa Trump Towers.
And I just arrived in the US, then I entered Trump Towers.
Akafika pale UN akaenda kwa Trump Towers.
Do you know how hard it is to enter the Trump Towers?
Unajua vile ni ngumu kuingia pale.
Even myself, there's no towers in Ugenya.
Hata yeye Ugenya kula kuna towers.
And I go to UN, I go to Trump Towers in New York.
Akaenda Trump Towers in New York.
This your son standing here.
Huyu kijana wenu mwenye anasimama hapa
He went to make a public lecture in the largest university in the largest city in the world.
alienda kupatia lecture kwa ile largest city in the world.
And I told you, Europeans and Americans,
Akaambia European pamoja na American,
that all the economic model they have cannot help them and cannot help Africa.
ile economic yao yenye wako nayo iwezi kuwasaidia wao wenyewe hata Waafrika.
And I told them there is an economic model I call Solomonic economics.
Na akawaambia kuna economic yenye anaita Solomonic economic.
That is the economics that will solve the world's problem.
Hiyo ndiyo economic yenye itasaidia dunia.
So it's not communism,
Sasa si wa communist ama capitalist ama social hata economic, ni Solomonic.
it's not capitalism, it is not socialism, it's not Rutonomics, it is Solomonic. And they agreed that the Solomonic economic will liberate Europe, US, and Africa.
Na wakakubali Solomonic economic itasaidia Europe pamoja na Afrika.
So we are not waiting for a vacancy.
Sasa tungoji nafasi.
We have a vision for Kenya that cannot wait for vacancy.
Tuko na maono kwa Kenya yenye iwezi ngoja nafasi.
Thirdly, I'm not running for this thing because I'm looking for a title.
Ya tatu, akimbilii kwa sababu anaangalia jina.
I have a title, professor.
Ako na title ya profesa,
I don't want to be called mheshimiwa.
hataki kuitwa mheshimiwa.
Lakini lazima niitwe mheshimiwa
Bato chulo nyaka luonge mheshimiwa ili tubadilishe Kenya,
so that we can transform Kenya. Because there are so many mheshimiwas and honorables
kwa sababu tuko na mheshimiwa wengi
who are not honorable, who are not mheshimiwas.
wenye si honorable, si mheshimiwa,
They have never served Kenya as honorable members.
wajawahi dumia Kenya kama mheshimiwa.
So I don't like the title honorable.
Sasa hapendi hiyo title mheshimiwa,
But nowadays they call me that title.
kwa sababu sasa wataniita hiyo jina,
I have to remove the professor title
lazima towe lile title ya profesa
so that I can lead Kenya.
ili aongoze nchi.
The fourth thing, I am not in this race to prove a point.
Hajakuwa hapa ili prove point.
Because the proving a point, you hear people proving a point, people calling each other names, insulting each other. Apostle, you'll never see politics of insults for me because you will be my spiritual father.
Yeye hatakuwa na ile political ya matusi kwa sababu apostle ni spiritual father wake.
When I went to the US, I did not go to look for communities of Luos to talk to.
Wakati alienda kule United States, hakuenda kutafuta watu wa Luo aongee naye.
Second, I did not go to the US to insult the government of Kenya.
Hakuenda kutusi uongozi wa Kenya.
But I went to tell Americans that I have a vision and a dream that they need to support to transform Kenya.
Alienda kuambia kuna maono yenye wanafaa wa support ili wasaidie nchi ya Kenya.
If there's any of you who want to be a leader,
Kama kuna mtu mmoja hapa mwenye anataka kuwa kiongozi,
be a leader because you have a vision.
kuwa kiongozi kwa sababu kuna maono.
The vision for this church is written here.
Maono ya hii kanisa limeandikwa hapa.
And let us go back to the Father For he may stop thinking about the donkeys and start worrying about us. Samuel 9:20. This is a vision.
Hiyo ndiyo maono.
What is your vision?
Nini maono yako?
So, Apostle, this is your vision.
Apostle, hii ndio maono yako.
And you can lead the church with it.
Na unaweza ongoza kanisa na hiyo.
You don't have to insult another pastor.
Si lazima utusi pastor mwingine.
Let them do their thing. This is your vision.
Wacha wafanye yao, yako ni hii.
That God should stop thinking about the donkeys and start thinking about these people here.
Mungu aache kufikiria punda na fikiria hao watu.
So I'm not on this race because I want to prove a point.
Hajakuwa kwa hii kinyang'anyiro kujionyesha.
I am in this race because I have a vision.
Ako kwa hii kwa sababu ako na maono.
The last reason why I'm not in this race, I'm not in this race because Ruto has failed.
Hayuko kwa hii kinyang'anyiro kwa sababu Ruto ameshindwa ama ameanguka.
Some people are only busy preaching how Ruto has failed.
Wengine wanasema tu vile Ruto ameanguka.
I've listened to the whole opposition. We are together with them, Apostle, no.
Amesikia vile wenzake kwa United Opposition wanaongea.
You know that I'm United Opposition. I'm a member of United Opposition.
Yeye ni mmoja wa United Opposition.
So I'm not just running for president like someone trying.
Asitembei tu hivi kujaribu.
I am fighting to get the ticket for the United Opposition.
Anang'ang'ania apate tiketi ya United Opposition.
And I'm ahead of the members who are there.
Na ako mbele ya wale wenye wako pale.
Why am I ahead of them?
Kwa nini ako mbele yao?
They say they have money.
Wanasema wako na senti.
They say they have been there for long.
Wanasema wamekaa hapo kwa muda,
But I have not heard about their vision.
lakini hajasikia maono yao.
But me, you can hear my vision.
Lakini yeye mnaweza sikia maono yake.
And I'll tell you my vision today.
Na atawaambia maono yao leo, yake leo.
So you cannot run because someone has failed.
Huwezi kuenda kwa kinyang'anyiro kwa sababu mwingine ameanguka.
Hata kwa familia huwezi chukua bibi ya mtu kwa sababu unaona kama huyo bwana ameanguka.
Kate family ok nyal kawo chi ng'ato nikech ng'ano oselwar.
You take a woman you love and marry.
Ikawo dhako mihero tinyuomo.
And you take a man that you love and marry.
Ama unachukua mwanaume umependa na kuoa.
You cannot take somebody's wife or husband because the other one has failed.
Huwezi chukua mume wa mtu ama mke wa mtu kwa sababu yule ameanguka.
The failure of William Ruto is painful to all of us
Ile kuanguka kwa William Ruto ni uchungu kwa sisi wote.
because there are children who can't go to school because he has failed.
Kuna watoto hawawezi enda shule kwa sababu wameanguka.
There are people who cannot afford healthcare because he has failed.
Kuna wengine hawawezi enda hospitali kwa sababu wameanguka.
There are people who cannot put food on the table because Ruto has failed.
Kuna wale hawawezi leta chakula kwa sababu Ruto ameanguka.
There are all men and women who need social protection who cannot get because Ruto has failed.
Kuna wanawake na wanaume wenye wanataka protection lakini hawawezi pata kwa sababu Ruto ameanguka.
So those people opposing Ruto, laughing Ruto's failure is laughing at all of us.
Wale wenye wanacheka kuanguka kwa Ruto wanatuchekea sisi wote.
So do not celebrate anybody who knows how to insult another person who has failed.
Usisherehekee yule mwenye anatusi mwenzake kwa sababu ameanguka.
So my vision for Kenya.
Maono yake kwa Kenya.
So when you go home, you can tell people Professor's vision for Kenya is simple.
Kidhi naweza waambia watu maono ya profesa.
Inaitwa evolve. I know ni ngumu kusema. Can you say evolve?
Sema evolve, evolve, evolve.
Evolve. Evolve. Kenya must evolve.
Kenya lazima evolve.
Evolve ni 6-letter word. 1 E, economic turnaround. Lazima tubadilishe uchumi.
Nyaka
Wacha nitaeleza. Economic turnaround, lazima tubadilishe uchumi, si ndio? V, value addition. Lazima nchi izalishe. O, optimize talent. Kenya has too much potential that must be optimized. Talent of the youth, talent of the women in agribusiness, in entrepreneurship. The potential of Kenya must be optimized. That's O. L, leverage partnerships. We must, lazima tufanye kazi na watu wengine watushikilie sisi tuendelee. Na kwa sababu gani hatuwezi fanya hiyo? Ufisadi ni mingi sana. You know, you cannot be a partner of a corrupt person. So we have to kill corruption day one. Pastor, Apostle there will come kneel down here to talk about Thanksgiving for my presidency. Hautawahi kusikia kama kuna corruption. I'm the one who advises Kagame in Rwanda. There's no corruption there. There's no corruption there. If you joke with corruption, Unaenda siku hiyo hiyo. So these people entertain corruption, they adore corruption. So I can tell you in all honesty that we will end corruption so that some people can partner with us. That's why we want to end. So L, V, vulnerability management. Kuna wale ambao wako vulnerable. There are some women, there are children, there are youths who are vulnerable. Lazima tuangalie. Wajua lazima uangalie mnyonge. Hii nchi mnyonge ashughulikiwi. Kama hauna nguvu, like when Justin Muturi's son was abducted, he called the president. How many of you can call the president? Wewe unaweza pigia rais simu? Huwezi pigia hata MCA simu. Sasa wewe nani atakushughulikia? So we must have a government ambaye anashughulikia mnyonge. Mimi nimekuwa hapa kama mnyonge hapa Kibra na nimesaidiwa na ninaelewa hiyo mambo. Sasa lazima tufanye hiyo mambo tubadilishe. Ya mwisho, environmental stewardship. Ukikuja ukiangalia mandhari ya Kibra imeimprove kama nilikuwa kijana mdogo, lakini haijatosha. Lazima tuangalie environment iwe namna gani, ili environment pia izalishe, ili watu kuwe na kazi. Na my most important promise as president, kila mtu lazima awe na kazi. I'm telling you, usisikize mambo ya oh, tutaleta nyota. Nyota gani? Nyota haionekani hapa mtaani. If everybody has a job, umesolve problem zote. Imagine kama uko kwa nyumba, umesema uko na watoto wanne, apostle, sivyo? Kama wote wako na kazi, uko na shida gani? Mama ukizaa saa zile mtoto anaanguka kwa mguu yako, usema huyu anakuwa daktari, huyu atakuwa nurse, huyu atakuwa professor. Si mambo inakuwa hivyo? My mother who made me who I am aliniambia, niliuliza mama, mama, sasa we mbona ulizaa watoto 11 jamani? Si ni wengi sana. Ndio maana tunatabika. Akaniambia nilizaa 11 nikijua one of them Mungu atamtoa, na akimtoa atanitoa, na nikawa profesa. Lakini mama alikuwa very clever. Akaniambia wewe ndio Mungu atakutoa ututoe. Sasa alikuwa anaambia kila mtu hivyo, wewe ndio utanitoa, wewe ndio utanitoa. Sasa bahati mzuri sisi sote tukatoka. Sasa tukamsaidia kutoka. Kwa sababu my last born sahii ako married, anafanya kazi with some multinational. Hata hii siasa yangu hataki kusikia. Anaona kama yeye ni profesa unafaa ufukue unafunza, lakini wataelewa polepole, sivyo? Wajua safari yako usiangalie wenye wako na wewe. Kuna wengine hawako na wewe, lakini wewe ndio una safari, kwa sababu ukiwa na maono, when you see a vision, focus kwa hiyo maono. Watu wengine watakwambia maono hii haiwezekani, nini haiwezekani. When I said nilikuwa nataka kwenda US, people told me, you, whom will you talk to in the US? You will talk to street boys. I was in Trump Towers. Tell them that God did it. So kama uko na maono, uko na maono. For the fact that I entered Trump Towers, I'll enter State House, because Trump Towers is more protected than State House. Mark my word. Sitasema mingi kwa sababu media iko hapa, watasema mkakati yangu. Mikakati yangu mimi ndio najua. Nitawaelezea kama wakati imefika, utajua tu kama inafanyika. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kama kila mtu ako na kazi, mtu ako na uwezo. I was walking in the city of New York. Let me tell you what, my brothers and sisters. Zile vitu wanafanyika New York ni the same zile unaona hapa. Ukitembea New York unapata kuna waiter, sivyo? Hakuna waiter hapa. Ukitembea New York unapata plumber. Ukitembea New York unapata kuna pastor. Hata kuna pastor nilikuwa na distribute chakula kwa, I was campaigning for Andrew Cuomo in New York. Tulikuwa napeana chakula kwa watu ambao ni maskini, watu ambao ni homeless in New York. Everything that is here is in New York. Umaskini here iko New York. Homelessness which is here is in New York. Rich people here are in New York. Kazi zote ziko hapa ni New York, lakini what is the difference? Which is important. Difference ni watu wanafanya kazi ambayo iko na dignity. Kama we ni waiter na waitress, unafanya kazi, unalipa mshahara mzuri, uko na holiday. Hapa ushawahi kusikia waitress wakisema I'm going for a holiday? Watu wanafanya kazi kwa reception wanasema, oh, tomorrow I'm not there. Walikuwa wanaambia kwa hotel walikuwa naishi, Professor, sorry, you won't see me for 2 days. I'm going for holiday in California. Nasema, hey, that A receptionist is leaving New York to California for a holiday. Hata mimi hata kwenda Kisumu hapa ni ngumu. So I'm telling you what is happening there is that they have the same jobs, Apostle. Tofauti ni ya kuwa hiyo kazi yao iko na dignity. There are drivers who are driving buses. There are school buses. Drivers are there. Only thing hawana manamba. Sikuona manamba pale kwa sababu kila mtu ako na order, sivyo? Kuna kuuza chakula mtaani, mandazi inauzwa, hii sausage inauzwa, lakini wale ni kuwa kila mtu ako na pesa kununua. Hapa Kenya ukiuza kitu kila mtu anaweka mdomo. Unajua kila kitu mdomo, singo dhoge, kila ng'ato singo dhoge. Idhi school isingo dhogi, ukienda hoteli isingo dhogi. Nipatie tu nitalipa kesho. Hata wenye wako hapa kuna wako wengi wanakunywanga chang'aa pia wana singo dhoga. Unasema tu nipatie tidit moja, nimeishi hapa Kibra bwana. Tulikuwa na duka ingine hapa katuwekea duka mzee anaitwa Mugaka. Tulikuwa tunachukua tu chumvi, sukari mpaka mwisho wa mwezi ndio baba analipa kila kitu, alafu tena anaanza kukopesha. Tunajua hii story bwana. Ama unadhani nimeishi hapa Kibra? Kulikuwa na mwenye duka alikuwa anaitwa Mogaka. Unalipa mshahara yote, unaanza kukopesha tena. Sasa mtu mmoja amesingo dhoge kwa kanisa. Anasema hapa ataleta simiti, hajaleta. Si ndio? Kwa shule amesingo dhoge, si ndio? Kwa duka amesingo dhoge, si ndio? Kwa pikipiki amesingo dhoge na hajui atatoa hii pesa yote wapi. Shida ni hiyo hiyo, hatuna kazi, sio kupenda kwako. So kama kila mtu ako na kazi, itakuwa kila mtu analipa, akipewa service analipa, sadaka inatoka. So Apostle, one thing that must be done, everybody needs to have a decent job. Hizi zote ati sha shi sho shu, useless kabisa. Kama uko na sha shi sho shu na hakuna mshahara, itakatwa nini ndio iweke kwa hiyo insurance? Hakuna.
Hakuna.
Hizi ni ukora ambayo haina. Ukisema unapatia watoto pesa ya Nyota kuanzisha biashara, nani atanunua bidhaa zao? We kwenu kama kila mtu anauza mahindi, nani ananunua mahindi yako? Sasa economic thinking of these people is terrible. Kama hakuna mapato, don't waste your time. Utauza nini? Hata Apostle, utakuwa wewe umefungua kanisa ili usaidie watu kwenda mbinguni, lakini hawezi enda mbinguni. Huwezi enda mbinguni kama wewe ni maskini. I'm sorry. I'm a Catholic. To get baptized, you have to buy a baptismal card. Kuna baptism ya bure.
Hakuna.
Sasa utaenda mbinguni namna gani? No, let's be honest. Lazima uwe na minimum amount of money even to be a Christian.
Yes.
Wengine wametoka hapa wamefika hapa na pikipiki, si ndio? Utakuja hapa utakuja hapa kwa kanisa kama hata hauna fare ya kufika hapa. Utakuja kanisani kama hujaosha uso. Tulikuwa naishi hapa Kibra kitambo, mzee pastor, kulikuwa hakuna maji ya kuosha uso. Kulikuwa watu wanapita kwa barabara, maji ya kuosha uso, maji ya kuosha uso. Tulikuwa nanunua maji ya kuosha uso tu barabarani. Sasa kama hiyo hauna maji ya kuosha uso, utakuja kanisani? So, Apostle, I'm an economist. I'm telling you from my heart, isn't it? Lazima we get people to have jobs. Na tuko na formula. Si ati ni kitu ya kucheza. Niko na formula. And that's why I want to lead this country, because I have a formula. Alafu ya mwisho, mimi sio mtu anasema tutafanya nikiwa president. Nimesponsor a bill, nimeandika bill, nitapeleka bunge hivi karibuni. Nitamwambia Ruto, pitisha hii bill, kila mtu apate kazi leo, lakini si kesho. Asipopitisha, tunaenda kwa street kupigana na yeye. Na hao vijana ambao hawana kazi watapigana na yeye. Kwa sababu kama tuko na suluhisho na wewe umekataa, tutakuacha. Sasa hii kama uko na suluhisho na mtu amekatalia kiti, sivyo? Sitabidi atoke. Kwa sababu mimi naamini hivi jamani, mwenye analala njaa analala leo. Don't be like opposition leaders who are saying nikiwa president, nikiwa president. Sasa watu wakufe mpaka ukuwe president. Mwenye anakufa njaa anakufa leo. Mwenye hana vile anaweza lipa bili ya healthcare ni leo. Mwenye analala nje analala leo. That's why me as a Catholic, Kuna kuanga na tofauti na mimi na Catholics. As a Catholic tulifundishwa wakati wa Kwaresma during Lenten campaign, unaweka nguo mingi kwa sanduku ili baada ya 40 days ndio unapeana, sivyo? Wacha nikwambie sasa, wewe umeweka nguo kwa sanduku 40 days na mtu mwingine anakufa baridi hapo nje saa hii saa hii, si umpatie? Kwani unangoja 40 days ya nini? Unasikiza hiyo story, Apostle? Wewe unakaa ati nguo una pile kwa sanduku, ati kuna siku utapeana ili ionekane kwa madhabahu umepeana, sivyo? Na yule mtu ako na mimi ni sometimes nafika tu kwa nyumba, naambia wife, ile t-shirt yangu ambayo sijavaa kwa wiki 3 ni kama sitavaa. Nipatie hiyo t-shirt napeana. Na napeana siku hiyo, siku ya leo, hiyo hiyo siku. Kwa sababu kuna t-shirt, kama kuna nguo hujavaa 3 weeks, nini inamaanisha utaivaa? Si ni kweli? Ninyi hapa mko na vitu zingine kwa nyumba hujawahi tumia kwa mwaka moja na bado unaziweka tu. Na kuna mtu mwingine hapa anahitaji. Unajua Yesu alifeed 5000 kwa nini? Aliangalia tu vile watu walikuwa na vitu akachukua akapeana na watu wakaweka kula. The 5000 people haikumaanisha ati mkate ilikuwa multiplied by no. Kulikuwa na watu walikuwa wanaficha chakula chini ya viti. Akasema tukule. Na watu wakapewa, watu wakakula mpaka chakula ikabaki. Sasa hizo vitu unaweka, huwezi falia jirani yako tunaweka. Zingine unaweka kama maridadi na utatumia. Peana sahihi. So Apostle, my vision is to help Kenya right now. Now, I want to end by talking now to Apostle pastors. Wajua ninyi, ninyi ni wachungaji. I'm not talking to Christians, nishamaliza na ninyi wa Kristo. Naongea na wachungaji. Ninyi ni wachungaji. Na mchungaji ni mchungaji mzuri. Yes, imeandikwa kwa Biblia. I'm the good shepherd. Sivyo? Yesu alisema anaweza akawacha 99 aende atafute mmoja ambaye amepotea, sivyo? Hapa Kenya tuko na watu ambao they even disappear with others. Ni si hata anawacha. Our leader currently, who is the president, sivyo? Ukicheza disappear with me, nimeshikwa mara 12. Nimeingizwa cell natoka ni kama ni hoteli. Unaingizwa, unatolewa. Unaingizwa, yani Ruto anaona kama jela ni hoteli. Jela si hoteli. Nimeingia hapo mara 11. Ukiangalia kwa mtandao utaona. Ati nimesema tu uchumi yako haiwezi fanya kazi. Nimekuwa professor hapa Strathmore 12 years. Kama nafundisha hapo. Vile nilisema tu uchumi yake haiwezi saidia Kenya, alipiga simu nifukuzwe kazi. Nikamfukuza, nikafukuzwa kazi huko. Nikamwambia ni sawa, akaniambia sasa kuja State House tuongee ili niingize kwa serikali. Nikasema mimi nilikaa Kibra kama mimi ni maskini. Nikasoma, nikapata kazi yangu kwa jasho langu. Sasa uninyang'anye kazi yangu kwa jasho langu alafu nipatie yako ya kuiba. Siwezi. I can tell you my brother, nimeitwa mara ngapi? Hata ile siku watu wa Siaya walikuwa wanaenda, unasema umetoka Siaya. So unaona ile siku watu wa Siaya walikuwa wanaenda State House. Tuju amekuja kwangu nyumbani akasema tuende huko, nikirudi nitakuwa nimerudi kama nishapata kazi. Wanasema ati unalipwa 2.1 million shillings per month. Uko na gari ya security, chase car na private car. Alafu kazi yako sasa itakuwa kuenda kwa TV na kusema Ruto ni mzuri. Nikasema hiyo kazi itaniua. Sijawahi fanya kazi kama hiyo. Ushawahi kufanya kazi ya unaambuka kila siku we ni mwongo? Alafu utaenda kanisani wapi? Wewe unaenda kanisa sasa hii apostle aketi hapa, mimi naenda kwa nasema Ruto ni mzuri, Ruto ni malaika. Yaani Mungu atanipeleka. Nikasema if God gave me what I have today by saying the truth, how can I throw away the truth for a lie? And that's what I believe in. Sasa mimi nakwambia mapasta, tell the people the truth. Usiwache mtu apotee. Hiyo serikali hatuna chuki nayo. We love our country more than them. So that's the problem. Tunapenda nchi yetu, ndio maana wanaona kama sisi ni adui. Kwa hivyo ningetaka kuomba, ambieni watu ukweli, patia watu direction. Mi nataka kuwa president, nakwambia nimeangalia hao wote wanasimama, mi sijaona maono yao. Two term, one term sio maono. We, two term ni nini? Na one term ni Na hiyo italeta kazi kwa vijana. Hiyo ni chuki. Two term na one term ni chuki, sivyo? Wacha nikuambie, hata sisi hapa duniani Mungu ametupatia tu one term. Niambie nani hapa kwa kanisa ako na two term? Apostle, uko na two term? Ile siku Mungu ataniita itakuwa one term, sivyo? So you cannot be entitled. Hata ile siku nilikuwa nasema kwa airport, sivyo? Kuna ile wanasemanga kwa biashara, buy one get one free, sivyo? Inamaanisha kama mtu angetumia one term mzuri, angepata the second term for free, sivyo? Sasa hajatumia one term mzuri, sivyo? Je, utampatia yeye second term? Hata wewe ile mtoto umebeba pale, ukimpatia titi moja anyonye, sivyo? Na hajanyonya, utambadilisha kwa titi ingine, utamwambia sasa we lala, sivyo? Akinyonya hii maziwa ipunguke, utamwambia ah, huko tena kuko mtoto wa maziwa, nyonya, sivyo? Wewe unataka kunyonya, umeshindwa kunyonya matiti ya kwanza, unataka ya pili kabla ya kwanza haijanyonya. Hakuna. So it's not an entitlement. That's not a vision. Kenya is an advanced country. We cannot discuss one term, two term. Me, I'm talking about evolve. Kenya iende mbele na kila mtu apate kazi. Sasa we are not against anybody, pastor. Na sitaongea mambo ya matusi. Hakuna ukabila. Kabila Kenya tuko na kabila mbili. Kabila moja ni wale ambao wanatuibia, na kabila ya pili ni ninyi wale ambao wanaoibiwa. Kwa Kijaluo, Jomakwalo, Jomekwalo, sivyo? Kwa Kiingereza, looters versus looted, sivyo? Kwa Kikuyu, atunyo atunyani. Kwa Kikamba, alamekuya alamekuiwa. There are only two tribes. Usidanganye ati kuna kabila ingine sijui Wajaluo nini. Hakuna kabila ingine. There are only two. Looters and the looted. Now me, I'm asking you. Mimi nimeibiwa mpaka kazi, sivyo? Wewe umeibiwa kila kitu. Chukua mwenye ameibiwa na wewe awe kwa kiti, tutengeneze Kenya. Now that's the message I want you to preach in Kibra. Kibra has so many communities. We are only looted and the looters. So who are the looters in Kibra? They are just very few. When we come together, the looted cannot manage us. But they are cheating you. Oh, tuko kwa serikali. Which serikali? Which government are you inside? I'm sorry, today I passed by Kamkunji grounds and I'm told that John Mbadi bought a tent and chairs for those people. You know, slavery, that's slavery. What do you get by sitting under a tent? Na wewe umetoka hapo. Wewe si umetoka hapo? Mtu anakubuyia kiti ili ukae na ufanye nothing. Visionless. Visionless. Apostle, I'm sorry. It hurts me when our people are being misused. That you buy for people kiti na tent akae hapo. Na hakuna opportunity ya kufanya kazi, yeye ni kukaa na kupiga siasa. Si umetoka hapo? Are you not better? Waambie watu wa Kamkunji kuna viti ndani ya kanisa. Wakuje waketi hapa. Na hapa kuna, we have more than a tent. Pale hata kuna vumbi mingi sana. Na so I can tell you that's the kind of vision leaders you have. I may not have been there for long, but I can tell you maono niko nayo itasaidia nchi. Na pastors, I want to tell you my message was simple. Let us go forward. Nikimaliza, pastor, mimi nikataka uniombee, but there is something you said ambayo imefanya nataka kusoma. This is a prayer and this is my prayer. It's the way I feel when I am in Kibra here. Sijui nisome kwa Kiingereza ama kwa Kiswahili? Kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili. Sikiza kwa makini. Nafsi yangu yatangaza ukuu wa Mungu, ukuu wa Bwana. Roho yangu inashangilia katika Mungu Mwokozi wangu. Kwa maana amewaangalia kwa kibali mtumishi wake mnyonge.
Kuanzia siku hii vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Mwenyezi amenitendea mambo makuu na jina lake ni takatifu. Anawarehemu wale wanaoacha katika kila kizazi. Ameonyesha nguvu za mkono wake, amewatawanya wenye kiburi katika majivuno yao, amewaangusha wenye nguvu kutoka kwenye viti vyao vya enzi, na amewainua wanyonge. Amewashibisha wenye njaa vitu vizuri, na matajiri amewaacha matupu. Wajua hii ndio feeling. I read it again in English kwa sababu I'm not, hii Swahili sio mdomo wetu. Amekuja kumsaidia mtumishi wake Israeli, kwa maana amekumbuka ahadi yake na rehema, ahadi aliyowapa baba zetu, kwa Ibrahimu na watoto wake milele. Utukufu kwa Baba, kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyo mwanzo na sasa na hata milele. Amina. Let me read this in English because lazima nisome kitu here in English because that's what I understand better. Ningesoma kwa Kijaluo lakini sijaipata kwa Kijaluo, ni ngumu sana. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior, for he has looked with favor on his lowly servant. From this day, all generations will call me blessed. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. He has mercy on those who fear him in every generation. He has shown the strength of his arm. He has scattered the proud in their seats. He has cast down the mighty from their thrones and has lifted up the lowly. He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. He has come to the help of his servant Israel, for he has remembered his promise of mercy, the promise he has made to our fathers, to Abraham and his children forever. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Why am I saying that? This boy was sleeping in a one-roomed house ya mabati. Penye kama kuna familia wanapigana huko na wewe unasoma, unasikia vile mama anapigwa huko na wewe unasoma. Sijui kama unaelewa kile nasema. Unaelewa kile nasema? And what has God done? Who knew that a boy who was living Kibra in Katwekera here could be a professor? So my prayer is that God has lifted the lowly, isn't it? Those making noise that they have everything, they will be what? 2027, you'll be shocked. God will throw them away from those thrones, from all the wealth they have stolen from Kenya, because those are the looters, sivyo? And God will lift up the lowly. In 2027, I have a dream. Some man, very unexpected, will rule Kenya. Because God cannot allow us to wait any longer. These people are not good people. They rule our country like they are foreigners. They treat Kenyans as if they are, don't know, coming from that. They treat us worse than colonizers. Because you cannot steal this thing they are stealing and people are suffering. So my prayer is that God will lift up the lowly. And that's why when I come to Kibra, this prayer has to be said here, Apostle. Ili mjue ya kuwa, msione kama hali yenu ni permanent. It is their position that are going to change. Ours will become prosperous. And with those many words, sorry for this long conversation. Najua when you're at home unaongea sana kwa sababu kuna emotion, sawa? Mnisamehe kwa kuongea kwa muda mrefu. Mimi pia hata nimechelewa mahali. But I told Apostle I will not be in a hurry when I come here because kuna mahali niliambiwa ati I go to have a prayer in some big church with 20,000 people. Mimi nikasema those people don't know me. Hawanijui, sivyo? So I can go somewhere else now after finishing here. Because now this Thanksgiving, hao watakuwa sasa wananiwish to Thanksgiving, but Thanksgiving Is here. And Apostle, you thought I was joking when I told you, don't worry. I didn't know it was going to be Thanksgiving. But it has just happened that I was telling Fred, don't worry, I will come. How I'll come, God knows. Na Mungu amenileta hapa na nimeshukuru sana. Nataka tu kuwahimiza tufanye kazi pamoja. Mimi nitaleta, kuna jamaa alisema alikuwa ameleta, ulisema umeleta ngapi? Tatu. Mimi nitaleta mbili. Si ati niko na pesa. Nitaleta mbili na oh yes, Fred is reminding me, unajua sasa Apostle, niko na chama inaitwa Hekima Alliance Party. Solomonic Economics. Ama namna gani? Huwezi ongoza hii nchi na Democratic Movement. Hii nchi inafaa iongozwe na hekima. Sasa chama inaitwa Hekima. Wewe utawacha hekima? Unataka kuongoza na hekima ama wheelbarrow? Ha? So hata Solomon aliuliza, aliomba nini? Hekima. Chama inaitwa Hekima Alliance Party. Hapa. That's the initial hapa. Hekima Alliance Party hapa. Sasa mimi ningetaka kuwaomba hivi. Sasa Bishop, mimi apostle sina pesa sana, lakini tufanye nini? Hawa watu kama wanaweza fika 250 waingie kwa chama. Si I can buy cement tano. Fred, if I can get 250 members from here, si hapa peke yake, ya, you have how many people in your family who can vote, sivyo? Who are in IEBC list. Leta jina yao waingie kwa chama, wakishaingia kwa chama nilete simiti tano. Na ukifanya hata ni kesho nitaleta. But tatu nime promise, mbili nime promise natoa. Apostle, mimi najua tu siku hizi wanasemanga tu unaleta ile envelope, sio brown one, unapeana tu white one. Mimi kile iko hapo, wewe unajua vile utafanya nayo. Na Mungu akubariki sana. For me now the most important thing that remains just prayer. Sina kitu kingine ya kusema, na hiyo maombi ifanye mambo mpaka turudi hapa, ama namna gani? Asanteni sana.
I think because of time nataka tuombe ndio anaweza pata nafasi ya kwenda. Mwalimu, just remove this, we just want to pray. Wenye wanakaa nyuma, kujeni mbele. Nataka msonge tu kwa sababu watu wengi wameenda. Just move forward. Kama chumvi hapa ni karibu. Just kneel down. As he's kneeling down, just pray, just stretch your hands towards him. Watumishi wakuje. Ti Nyasaye biane uru mondo ochung' ka. Ng'ato were wer moro matin kato walam.
Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Bwana. Oh, sisi wana wako tunakuhitaji, angalia Jehova.
Angalia Bwana.
Oh, sisi wana